Penda Yanga sio Simba.
Bana, kutoka hapa
Napenda Yanga. Yanga naikubali.
Umekuja kuchukua jezi ya Simba au
makao makuu ya Simba Sports Club Msimbazi, kama unavyoona hali ambavyo ipo, mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanaendelea hapa.
Ndio, jezi ya Simba na jezi ya Yanga pia, lakini jezi ya Yanga kwa sababu ni kwa ajili yangu.
Ukiangalia video hapo unaona jinsi ambavyo
Lakini jezi ya Simba ni kwa marafiki zangu tu.
Kama wewe ni shabiki wa Simba kweli, kama wewe ni shabiki wa Yanga, kesho kuna nini?
ujenzi ama marekebisho yanaendelea kuhakikisha kuwa mambo yote yanakaa sawa baada tu ya kibegi cha Simba ambacho kimebeba
Yanga Day, najua.
Kwa hiyo utakuwepo au
jezi zote msimu huu kufika tu pale kileleni, basi hapa maduka yatakuwa wazi.
Sijui, labda nitakuwa barabarani kupata chochote kusherehekea pamoja na marafiki zangu wanaopendelea Yanga kuliko Simba.
Sunderland only one, lakini pia duka la Simba Sports Club liko hapa. Unaona marekebisho yanafanyika, lakini pia unaona mafundi mbalimbali wakiwa hapa Simba Sports Club makao makuu wakiendelea
mchezaji gani unamjua Yanga?
Kwa hakika
kurekebisha na kuweka mazingira safi ili muda ukifika tu waweze kuonyesha ama kutangaza rasmi jezi hiyo ambayo ikiwa
nilipenda sana Mayele, lakini anaondoka sasa. Na ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa Simba, si kwa Yanga.
Kwa hiyo unaona furaha, kwa wana Simba unaona furaha au sio?
ikisubiriwa kwa hamu sana. Mbele yako unaona jinsi ambavyo Simba Sports Club wameendelea kutengeneza kwelikweli.
Si ndio kabisa, mashabiki wa Simba wanafurahia kwa sababu ni nafasi kubwa kwa Simba kwenye season mpya na kadhalika kadhalika.
Kwa mbali zaidi unamuona Sunderland the only one ambaye ni
Kitu gani kilikuvutia mpaka ukaona ujiunge na Yanga?
mtu ambaye amepewa dhamana kutengeneza jezi hizi za Simba.
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Kitu gani?
Baada ya kutoka kwa Vunja Bei, sasa hivi ni Sunderland is the only one ambaye
Kimekuvutia, what attracted you to be Young Africa?
Sijui kwa hakika, kwa sababu inawezekana kusema tu kwamba karibu watu wote wa nchi yangu wanapendelea Yanga kama
anaonekana kwenye picha hapo akiwa anazingatia kwamba kila kitu kinaenda vizuri sana. Hapa ni Kariakoo, makao makuu ya Simba Sports Club, na kama unavyoona mishemishe zinaendelea, lakini pia kwa chini hapo unaona mashabiki mbalimbali wakiwa wanaendelea kusubiri kupata taarifa kwamba kibegi jezi imefika kule mlimani kileleni kabisa mlima Kilimanjaro, ambao wameanza kupanda tangia majuzi,
sikuwa na kama nafasi kuchagua. Nilichukua Yanga na sasa hivi nipo pamoja na Yanga karibu wakati wote.
Ipende Simba bwana, sio Yanga.
ambapo watu wakawa wanazungumza kwamba ama walitarajia
Napenda Yanga.
Penda Simba.
sana kumuona msemaji Ahmed Ally pia akiwa ni moja ya mtu
Sio bana.
Kwa nini sasa?
ambaye ataweza kufika kileleni, lakini imekuwa
Kwa nini Yanga sio Simba?
Kwa sababu ninadhani kama mashabiki wa Yanga wanaokaa karibu nami wataniua.
tofauti kwa maana kwamba Ahmed Ally ameshindwa kupanda, kwa maana kwamba ameshindwa kutokana na hali ya hewa, lakini pia
Kwa
Oh, wanatokea nchi gani?
mambo mengine yatakuwa akiendelea huku.
nchi ya Urusi.
Kwa
Urusi.
Urusi,
Ahmed Ally ameamua kurudi
Russia.
Russia.
kuja kuhakikisha kwamba jezi zinauzwa, mashabiki
Unataka kuniambia Russia wanaijua Yanga kuliko Simba?
Ndio, karibu Warusi wote wanapendelea Yanga.
wa Simba wanapata jezi bila usumbufu wowote.
Sijui kwa nini.
Hapa ni kama nilivyokuambia,
Sijui kwa nini.
Hujui kwa nini?
Sijui kwa nini.
makao makuu ya Simba Msimbazi
Bwana, karibu sana Tanzania.
Asante sana bwana.
hapa Kariakoo. Kama unavyoona marekebisho yakiendelea kuendelea, lakini pia tunasubiri tuone
Neno moja kwa wanayanga wenzio.
Yanga itakuwa bingwa mara tena, mara tena, season mpya bila shaka.
jezi ya Msimbazi. Tumeona jezi ya Yanga, tumeona jezi ya
Najua.
Umepata jezi ya Yanga tayari?
Namungo, lakini pia tumeona jezi ya Singida Fountain Gate, lakini pia
Ndio, nilipata tayari.
Kwa hiyo hapo umekuja kuchukua jezi ya Simba kwa ajili ya rafiki yako au nini?
tumeona jezi ya Azam FC ambayo jana pia waliweza kuzindua na
Ndio, ndio kabisa, kwa marafiki zangu tu.
Na umeshapata?
wakapita mule mule ambapo wanapita wana Msimbazi,
Si kwa sasa.
Vipi ulipokuja hapa umeonaonaje mpaka kwenye upatikanaji wa jezi?
wakaingia pale kuzindua jezi yao na kibegi staili ambayo wanasimba wao wamekuja nayo, lakini wao wameongeza zaidi kusema kwamba jezi yao
Imekuwa ni rahisi au ni vigumu?
Rahisi sana.
itazinduliwa mlima Kilimanjaro.
Umeshapata jezi tayari ya Simba?
Sasa tunasubiri tuone uzinduzi
Sio.
You already get jezi of Simba Sport Club?
utakuwaje, lakini pia nitaendelea kukupa update mbalimbali ambazo zitaendelea
Sio, sio, sio.
Bado, si ndio?
kutokea hapa
Bado, bado.
Kwa ndo bado unapambania kupata jezi.
makao makuu ya klabu ya Simba, yani hapa Msimbazi.
Sio kupambania kwa sababu mapema zaidi nilikuwa kurafikiana na mtu mmoja anayefanya kazi hapa hapa.
Of course kuna duka la Simba la Simba ambalo zitauzwa jezi, lakini pia Standard jezi la Sunderland.
Na yeye ananisaidia sasa hivi.
Kwa hiyo yote yatakuwa wazi kuhakikisha mzigo wa Simba
Yeye ni huko.
Kwa hiyo bado hujapata jezi.
ama jezi za Simba zinapatikana, wana Simba waweze kununua bila usumbufu wowote.
Okay, asante sana.
Tumeona kwa upande wa Yanga
Suka suka.
Uko poa?
Poa kabisa.
wamefanikiwa kwa sababu ya ile pre-order, lakini pia wana Simba pia wame pre-order.
Wewe ni Msimbazi au
Sio.
Kwa hiyo tunategemea kuona jezi ya Simba
sio Simba?
Mimi ninapendelea Yanga, lakini Simba ni mzuri pia.
ikisambaa kwa kasi kama vile ambavyo tumeona kwa upande wa Yanga. Yanga wamefanikiwa kuona jezi yao
Sina.
Unaipenda Simba?
wameitangaza vizuri, wameitangaza, lakini pia baada ya kuzinduliwa tuliona jinsi ambavyo jezi kwa muda mfupi tu mtaani watu wamenunua kwa wingi, lakini pia
Ninapenda Simba pia, lakini ni Yanga ni bora zaidi kwa sababu ni bingwa na karibu watu wote wanaokaa karibu nami wanapendelea Yanga. Mimi sina cha kusema.
Tukio la Simba hili, lakini umekuwa shabiki wa Yanga.
baadhi ya mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini nje ya Tanzania imefika kwa wakati
Kwa nini umekuja hapa?
Kwa sababu sitakuwa na budi kuwa na zawadi kwa marafiki zangu, na marafiki zangu wengine wanapendelea Simba, na mimi ni kama rafiki nzuri sana na ninaweza kupata zawadi kwa marafiki zangu.
husika. Ukumbuke kwamba ulikuwa ukitajwa kila ambapo jezi zinazinduliwa. Kwa mwaka huu tumeona jinsi ambavyo wamerekebisha utaratibu kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba tunasubiri tuone, je, wataweza kufanikiwa kwa kiasi gani? Mimi niko hapa Msimbazi kukuletea stori zote ambazo zitaendelea.
Mashabiki wa Simba wamekwisha kufika eneo la tukio.
Kwa muda wako niache comment, unaonaje sasa maandalizi haya ambayo wanasimba wanayafanya, lakini pia niambie jezi ya Simba unahisi
Kama unavyoona, sisi tumeanza kama ifuatavyo. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
itakuwaje?
Na kuona mwanangu ndani ya uzi wa mnyama.
Itakuwa kali kama vile ambavyo watu
Kama kawaida.
Unaonaje mwanangu?
wengi wanatarajia?
Yaani mwaka huu ni unyama sana.
Maana promotion zimekuwa nyingi,
Bei gani vile?
40.
40.
maneno yamekuwa
Yeah.
Mbona ubeba moja au nyingine?
mengi, lakini pia jinsi ambavyo wanazindua pia wanaenda
Kweli.
Mimi si mtu Simba, Simba damdamu.
mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tunategemea kuona vitu vingi sana ambavyo vitaendelea.
Yaani vunja bei huyu miaka 100 tumpe. Miaka 100.
Mimi niko hapa kuhakikisha stori zote
Sunderland sio
Sunderland miaka 100 tumpe.
nakuletea, uniachie comment, lakini
Yaani ni mnyama.
Bwana mkubwa, mambo vipi?
pia endelea kusubscribe ili kuweza kupata update zaidi.
Bwana, mambo safi. Kwa majina naitwa Haji Mmanga Simai, maarufu najulikana Mpemba wa Simba. Kwa kweli tunafurahi Sunderland alichofanyia ni sahihi sana. Ni sahihi sana zaidi ya sana. Hapa kama unavyoniona nimebeba hizi kwa sababu sisi ni wadau, tunatakiwa tuwe na rangi zote. Hii blue imeshavaliwa tayari, nyekundu itavaliwa kesho na nyeupe Tutavaa kwa safari ya Tanga kule. Kwa hiyo vitu vyote vimetimia sawia kabisa.
Unahisi kwamba uzi gani wewe umeuelewa sana kuliko hizi zote ambazo umezivaa? Naona umetangulia blue, ndio umeielewa sana au ni vipi?
Of course nyekundu ni uwanja wa nyumbani na tumerudi nyumbani kwa sababu Sunderland ni mtoto wa nyumbani. Hata mazingira unaona jengo na kila kitu unajua wewe kwamba Sunderland ni mtoto wa nyumbani. Ila nimeamua kuvaa blue kwa sababu tuliamua kumechisha sote tuliopo hapa tuwe tuna jezi rangi tofauti tofauti. Yule alikuwa umemhoji mwanzo alikuwa na nyekundu, huyu kavaa nyeupe, mimi nimevaa blue. Hii ni Simba nguvu moja, ndio maana yake kamili. Kwa yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaomba timu yetu huko iliko iende salama, irudi salama. Kesho tuna taarifa ya mechi yetu, tunaamini wachezaji wetu wako vizuri na tunaamini tuna vibe kuanzia mashabiki mpaka wachezaji. Ndio haya yote unayoyaona. Na jezi ni nyingi, mikoa yote imeshafika jezi kwa taarifa nilizonazo. Nimepiga Mtwara jezi tayari, nimepiga Zanzibar jezi tayari, maduka yetu yote ya Zanzibar jezi tayari. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwenye swala la jezi. Hata hapo unaona watu wanachukua jezi kwa ustaarabu sana. Bei iliyopangwa, bei elekezi ndio inauzwa. Hapa unanunua shilingi 40,000, ukinunua bei ya jumla ni 32,000. Ule mzigo uliona nimechukua pale mimi pisi 200 ni 32,000. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wadau wa Simba, tukaambiwa na hizi zitawasaidia kwa ajili ya watu wetu na sisi wenyewe. Ni jambo zuri, tunampongeza sana Rendi na kwa kweli tumefurahi.
Umeridhika na ubora wa jezi?
Sisi hatukuwa na mashaka na Sunderland, na kwa ushahidi wa huo hata msimu uliopita tulikuwa naye kule Zanzibar kwenye Mapinduzi, mimi ndio nilisafiri naye boti moja na tukatoa tangazo. Tulikuwa tunaomba Mungu kuhakikisha Sunderland apite kwenye hii tenda, na Mungu kajalia yote kwa yote. Unajua kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kupa majaribu kwanza, anakutizama utakuwaje. Kwa hiyo tulipata majaribu madogo kuhusu jezi, sasa tumesimama kwenye jezi. Ndio tuwaaminisha watu kwamba Simba Sports Club ndio club kubwa Tanzania. Hii jezi umeiona ilivyotoka ubora wake. Watu walijaribu kutaka kuona. Azam walisema amejitahidi, lakini wakasema tutasubiri Simba. Sasa hivi kila mtu unaona hicho king'ora kimepita hapo chini. Bado watu kuona jezi ya Simba tu imepostiwa, king'ora kinachukua watu ambao wana uchungu kuona hali mbaya na nini. Kwa kweli tunashukuru yote kwa yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe ni shahidi mwandishi, unaona watu wanavyotoka kistaarabu hao. Wapelekee kamera uone. Hakuna kelele, hakuna vurugu. Watu wanatoka kistaarabu. Kwa hiyo tunashukuru sana yote kwa yote, endelea na kazi. Tunawashukuru waandishi wa habari kwa kazi mnaoifanya kubwa. Ni kazi kubwa mnafanya kwa promote timu yetu. Yote kwa yote tuungane, tujenge Simba moja. Na wahakikishia kwamba mara yetu wafanyia mambo makubwa wana Simba wote. Tutafanya mambo makubwa sana. Na mara hii bahati mzuri kama mlivyoambiwa, hakuna ndondokea. Hakuna ndondokea. Wanaume wanakuwa wanaume ukipigwa nje. Hakuna ndondokea. Kwa hiyo ukichukua wachezaji wako wale wanaitwa sijui nini, mwisho wa siku unakuja kuaibika wewe.
Kwa jezi hizi unavyoziona, wana Simba na mashabiki wenzio watarajie nini? Kwamba je, ni mwanzo mzuri wa Simba kuelekea 2023 2024?
Hilo ni jambo lisilofichika na watu wote wanajua. Kama watu wameweza kusema mchezaji wao